Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia namna kuu 7 za kumfanya mwanaume akutake kimapenzi. Inawezekana dada yangu kwamba sasa hivi unacho focus nacho sasa hivi ni kumtafuta mwanaume ambaye ataanza kukuzimia, ataanza kukupenda na kutambua thamani yako. Umemwona, umempenda, lakini sasa unajiuliza, hivi huyu nitaanzaje? Huyu nifanyeje? Huyu nimfanyeje? Yaani nifanye mbinu gani ili aanze kunitaka kimapenzi? Lakini kuna namna leo tumekuja nazo 7. Hizi ukizifanya utamfanya mwanaume akutake kimapenzi, na hii yawezekana ndo itakuwa tiketi ya kuingia kwenye ndoa, kuzaa watoto na kuishi maisha ya mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye kwa huyo mwanaume ni kuwa mkweli, lakini usiwe mwazi 100%. Wanawake wengi wamekuja kupoteza kabisa ile thamani yao kwa sababu wamekuwa wakitoa siri zao za ndani ambazo zimekuja zikaweka wazi, na wanaume wale wakatumia ule udhaifu kuja kuwafanya kitu chochote wanachokihitaji. Kumbuka, unapomwaga siri zote za maisha yako kwa mtu, ni rahisi sana kutumia hizo siri kama udhaifu. Unapojitoa sana vile, unaweka wazi kila kitu. Hiyo ni hatari. Bora kuna mambo ya kuficha, lakini kuna mambo ya kuweka wazi. Lakini cha pili ni kuwa wewe sio jinsi yeye anavyohitaji. Kwa sababu wanawake wengi baada ya kuingia kwenye mahusiano wamekuwa wakilazimika kuishi au kuendana na mziki wa mwanaume fulani. Yeye anataka jambo fulani, basi kwa sababu upo kwenye mahusiano naye anataka kushurutishe uendane na kila kitu chochote chake anachokifanya. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu unapoteza ile thamani yako, unapoteza ile hadhi yako, lakini unakuwa ni mtu ambaye ni kama mtumwa. Sasa kabla ya kuwa hivyo, bora simama kama wewe na uende wewe jinsi unavyohitaji, ila sio yeye anavyohitaji. Lakini cha tatu ambacho nakushauri dada yangu kifanye ni kuwa huru ila asiyejitenga. Kumbuka kuna uhuru ule kuwa independent, lakini pia kuna isolation. Hivi ni vitu viwili ambavyo ukivichanganya vinakuumiza. Kuwa huru ni ile nguvu yako ya maamuzi, kufanya kazi unayoipenda, kuishi maisha unayoyapenda. Lakini isolation au kujitenga ni ile kwamba una create ile boundary kwamba watu fulani hutaki kushirikiana, hutaki kujihusisha na watu fulani, hutaki kujihusisha na mtu fulani. Hiyo ni hatari kwa sababu inapoteza ile connection na watu. Lakini ninachosema kwamba kuwa huru ina maana unatengeneza mazingira yako ya kuweza kuwa na nguvu yako ya maamuzi, kufanya jambo, lakini kutoa maamuzi ambayo yataweza kusaidia. Lakini kitu cha nne ambacho nakushauri kifanye dada yangu ni kubali kuchumbiwa, ile usijiachie sana kwake na kupitiliza na kujisahau. Hii ina maana gani? Mpo kwenye process za uchumba, mpo process za kuanzisha mahusiano. Sikwambii kwamba usichumbie, ila mchumbie mtu, mkubalie, mwanze dating, lakini usije ukajiachia na kujimwaga sana. Unapojimwaga kwenye mahusiano hususan ndo kama yanaanza vile, ina maana utamtengeneza yule mwanaume adharau, akuone ni wa kawaida, akuchukulie wa kawaida, asitambue ile thamani yako. Ndio maana anakuambia kwamba mpo mnachumbiana, tengeneza mazingira ya kuwa ni mtu adimu. Tengeneza mazingira ya kutokukubaliana kwa kila jambo analokuambia huyo mwanaume, na hii itatengeneza heshima, itakutengeneza wewe ni mwanamke wa klasiki fulani, wa hadhi fulani. Na hichi kitu ni nakushauri dada yangu kifanye, ili thamani yako ndani ya mahusiano hayo unayoanzisha yawe ni makubwa, lakini pia mfanye mwanaume huyo akutake kimapenzi. Lakini jambo la tano ambalo nakushauri ni kufanya kitu hichi, ni umtake ila usimhitaji. Nina maana gani? Kumtaka mtu ni kutambua ile thamani yake na kuwa na kusema kwamba yes, wewe jinsi ulivyo nimekupenda jinsi ulivyo. Lakini kumhitaji na maana mpo kwenye uchumba, lakini unamtegemea mtu kwa kila kitu. Yaani unataka nguo ya ndani unamtegemea, unataka hela ya usafiri unamtegemea, unataka kusoma kitu fulani unamtegemea kulipia karo, unataka kufanya jambo fulani unakuwa unamhitaji kwa sababu unahisi huwezi ukaishi bila yeye. Sasa ukiwa ni mwanamke ambaye umeanzisha mahusiano na umemwona mkaka, umeanzisha mahusiano, lakini sasa umekuwa ni mtu ambaye anamhitaji, na maana sasa hapo inabidi ujisacrifice, utoe maisha yako kwa ajili yake. Hii ni hatari. Mtake jinsi alivyo, tena hata usiwe ombaomba kwake, usiwe ni mtu ambaye ni tegemezi kwake, na hichi kitu kitakutengeneza uwe ni mwanamke ambaye atamuona ni anafaa kwa sababu sio tegemezi. Lakini jambo la sita la kufanya ni kufanya kitu hichi. Hapa namba 6, lazima umfanye ajiulize au muda mwingine akuulize kama una wadeti wengine. Kumbuka, mnapoanzisha uchumba au mnapokuwa kwenye system ya mahusiano ambayo ni mapya, ina maana ni kipindi ambacho unakuwa na uangalizi wa ni yupi atakuwa sahihi wa kuweza kuingia naye kwenye mahusiano na kuwa naye. Sasa lazima umtengenezee ile mindset ya kutokuamini 100%. Ina maana gani? Kwamba au anajua kwamba huyu hana sehemu yoyote ya kwenda, huyu hana mpenzi yoyote wa kuwa naye. Hii itamtengenezea ile mindset ya kusema kwamba huyu nimeshampata, na uwezo wa kumwendesha, na uwezo wa kumpelekesha, na uwezo wa kumfanya jambo lolote. Lazima uwaelewe wanaume vizuri, kwa sababu mawazo ya wanaume muda mwingine usipokuwa makini ni ya kukuendesha, kukutesa, kukudhulumu haki yako, lakini pia kukushusha ile thamani yako. Kwa hiyo lazima uangalie, ucheze, umtengenezee mazingira ya kuonekana sasa kuna wanaume wengine wapo wanakuchumbia, ili asije akajisahau na kuanza kukuumiza, na wakati bado hamjaingia kwenye mahusiano ya ndoa. Lakini jambo la saba na la mwisho ambalo nakushauri dada yangu, ili ulifanye sasa mwanaume huyo akutake kimapenzi kwa lazima, ni usioneshe ile ishara ya wivu kwake. Hichi nina maana gani? Hiki lazima uwe makini nacho, kwa sababu mpo umeanzisha mahusiano, na hii ndio imekuwa ni chanzo cha ndoa nyingi, I mean mahusiano mengi ya mwanzo kuharibika. Kwa sababu gani? Unakuta umempenda ni mwanaume, sasa unaanza kuwa na wivu 100%, hutaki awe sehemu fulani, hutaki azungumze na watu fulani, hutaki awe sehemu fulani. Sasa hii ni hatari, kwa sababu ataanza kutengeneza mindset. Sasa huyu kama ameanza kunilimit hivi, kama ameanza kuninyima uhuru hivi, je, tukishaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi itakuwaje? Si ndo hapo atachukua hata simu yangu aitupe chooni? Si ndo atachukua hata muda mwingine akiona nimekuja na kitu atakiharibu kabisa, ili kwamba anahisi nimepewa sehemu nyingine. Kwa lazima uwe makini dada yangu, kucheza na akili, usije ukatanguliza wivu. Na kadri unavyoonyesha wivu pale kwa mpenzi wako hapo, ina maana utamtengenezea ile roho fulani ya kujiona kwamba yeye ni bora zaidi, wewe ndo unapambana kwa ajili yake. Kwa hiyo atatumia hiyo fursa aweze kukutesa, akuumize, lakini pia haribu yale maisha yako. Ningeomba dada yangu, haya mambo yazingatie, yachunguze, yafanyie kazi, na nina uhakika ukianzisha mahusiano na mtu usije ukajisahau, ukabweteka, ukashindwa kupambania maisha yako, kuongeza ile thamani yako. Kumbuka wewe unafanya, lakini wapo wengine ambao sio sahihi pia wanapambana ili waharibu mahusiano yako. Lazima ucheze na akili, pambana, utafanikiwa kwenye mahusiano, na mahusiano utakayoingia yatakuwa ni ya kuleta matunda kwenye maisha yako. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel hii. Asante sana kwa kuangalia.